Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Leo inaweza ikawa ni siku ambayo mashabiki wa mtu mzima Platnumz Simba na bibie Zari kiu yao inaweza ikawa imekatika kabisa, kwa sababu kile kitu ambacho walikuwa wakisubiri kukisikia kwa siku nyingi, hatimaye sasa jambo hilo limekwisha tangazwa na naweza nikasema rasmi kila kitu kipo hadharani kupitia meneja wake. Hapa namzungumzia mtu mzima Sallam SK, mtu ambaye kiukweli amekuwa akifanya vitu vyake kwa weredi, lakini pia vile vile amekuwa akifanya mambo yake kama vile ambavyo anajiita Mendes. Mendes siku zote bwana anafanya vitu vyake yeye ambavyo anawishi viwe, basi hufanya hivyo. Lakini bwana Mendes leo hii ameweza kutoa siri nzito, lakini kile kitu ambacho watu walikuwa hawakijui basi Mendes ameweza kukiachia hadharani. Lakini mimi naweza nikasema hapa hapa Matukio Online TV, kiu ya mashabiki itakuwa imekwisha, kwa sababu mara zote mmekuwa mkisema kwamba bwana hili jambo litakamilika lini na mwisho wake utakuwa ni lini. Lakini leo hii ikiwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa mtu mzima Platnumz, utajua ukweli wote. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Bwana Mendes anakwambia jambo hili halitaki hasira wala halitaki haraka. Kila mtu atajua nini Simba alikuwa ameplani kukifanya, na hatimaye basi Simba anakwenda kuvuta jiko na ndoa yake hivi karibuni. Hapa hapa Matukio niliwahi kukwambia kwamba Platnumz na Zari kuna jambo ambalo wanalifanya, lakini wameamua kuliweka private zaidi. Muda ukifika kila mmoja atajua ni nini hasa watu hawa wawili walikuwa wameplani kwa ajili ya kukifanyia au kwa ajili ya kuweza kukata kiu ya mashabiki wao ambao wamekuwa wakiwasapoti tokea siku ya kwanza zaidi. Na hilo jambo mimi naweza nikasema mwisho wa siku kila kitu kitakuwa hapa hapa. Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Mendes ameposti na kusema kwamba happy birthday mzee wa ndoa, na kutakia maisha marefu yenye baraka tele Mr. Lion. Birthday imeangukia Zanzibar, halafu ndio nipo njiani kwa ajili ya kuja huko. Lakini pia vile vile jambo zuri ni kwamba umekwisha fikia maamuzi ya kuweza kuvuta jiko, ambapo si mwingine ni yule yule mama watoto wako. Na mama watoto wake ni nani hasa? Mama watoto wake na Diamond Platnumz. Hapo unakuja kupata jibu ni kwamba bibie Zari, hasa ni Zari the Boss Lady aliyopo huko nchini Afrika ya Kusini, ndiyo jiko ambalo ameweza kulivuta mtu mzima Platnumz. Lakini pia vile vile familia yake inaweza nikasema inavutiwa zaidi na mwanamke huyu kwa ajili ya kuweza kuona anakuwa na kijana wao huyo. Kiukweli mimi naweza nikasema kila kitu kitakwenda vile ambavyo ilikuwa imetakiwa kuwa, na mambo yote yanatakiwa tu uvumilivu, kwa sababu mashabiki wanakuwa siku zote wanaamini kwamba vitu vyote vinafanyika kama vile ambavyo wao wanaamini. Lakini mimi nasema kiupande mwingine, jambo la subira lilikuwa likihitajika zaidi, kwa sababu watu waliamini kwamba mambo haya si mambo ya kitoto, na hatimaye sasa Simba anakwenda kukamilisha jambo lake ambalo alikuwa ameamua kulifanya, na sasa linakwenda kufanyika tena kwa mara nyingine. Nini hasa Simba alikuwa ameplani kufanya? Ina maana kwamba walikuwa wakisubiri siku yake ya mfanano wa kuzaliwa, ambapo tunatambua kabisa kwamba leo hii pia vile vile ni siku ya kuzaliwa ya mfanano wa mtoto wake Nasibu Junior ambaye alizaliwa siku moja, yani kwa maana ya tarehe moja mwezi mmoja, kama vile ambavyo aliweza kuzaliwa baba yake. Ni mara chache sana kuweza kuona watoto wanafanania hivyo, na hivyo mimi naweza nikasema hilo jambo linaweza likawa ni jambo ambalo kila mmoja atajiuliza, je, liliwezekanaje? Lakini mwisho wa siku kila kitu kitakwenda sawia kabisa, kwa sababu mambo yote yanafanyika vile ambavyo wao wanataka. Lakini kuhusiana na issue nzima ya Mendes kuweza kutuvujishia siri kama hiyo, ni bonge moja la shangwe kwa mashabiki wa Platnumz mwenyewe, lakini kwa mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady. Mashabiki wao walikuwa wakiuliza, je, Platnumz atakwenda kuoa lini? Kwa sababu tumeshindwa au tumechoka kuona kijana wetu anaendelea kuwa kapela siku zote. Haya mambo bwana, unajua watu lazima wahakikishe na kuona kwamba kila kitu kinafanyika vyema, na ili Platnumz aweze kutulia, basi anapaswa kupata mwanamke ambaye ataweza kumcontrol na kuweza kumweka vyema zaidi ili aweze kutengeneza mashairi mazuri, kazi nzuri za muziki wake, na hivyo basi kuendelea kutoa burudani iliyopo nzuri, na pia vile vile yeye ataendelea kujiingizia kipato, lakini Kama una kumbukumbu na unaitambua mchango mkubwa wa Platnumz katika jamii yetu, mimi nasema Platnumz amekuwa ni moja ya mifano mikubwa. Leo hii Platnumz ameajiri zaidi ya vijana wengi katika jamii yetu ya Kitanzania, kwa sababu leo hii Platnumz anasaini wasanii ndani ya record label yake ya WCB, lakini pia vile vile Platnumz anafanya kazi zote ambazo unazijua. Platnumz pia vile vile anaweza kutoa kazi nyingi kwa sababu anamiliki media, anamiliki Wasafi TV na Wasafi FM, jambo ambalo kiukweli linaendelea kuleta faraja kubwa zaidi. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema haya mambo yanaendelea kuonesha mshikamano mkubwa zaidi, kwa sababu Platnumz ni kipenzi cha mashabiki wengi, lakini pia vile vile watu wanaamini kabisa kwamba bibie Zari the Boss Lady walikwisha mpokea na kuweza kumsapoti harakati zake tokea siku ya kwanza pale tu ambapo aliweza kutambulishwa na Platnumz mwenyewe, na hivyo basi ndoa yao kama ambavyo meneja wake amesema, basi hilo litakuwa ni jambo zuri kama kweli watakwenda kuoana watu hawa, wengi watafurahi. Lakini pia vile vile Simba mwenyewe aliwahi kusema kwamba anataka siku moja ndoa yake iwe ndoa ambayo ni ya kihistoria, watu ikiwezekana siku hiyo iwe ni international break, kwamba watu wasiende hata makazini, waliopo mbali na Dar es Salaam au mahali ambapo atafungia ndoa yake, basi waweze kushuhudia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anayo media yake ambayo ni Wasafi, basi moja kwa moja angeweza kuposti na hata watu waweze kuona ni nini hasa Simba anakifanya. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema jambo hilo lilikuwa likisubiriwa na muda tu, na hatimaye sasa kama Mendes mwenyewe, Mendes naweza nikakupa siri moja. Mendes ni moja ya watu ambao wapo pale kikazi, na Mendes hajawahi kutoa siri ambayo au kutoa kitu chochote kile ambacho hakina ukweli. Mendes hiyo ndio kazi yake kubwa zaidi, kwa sababu Mendes amekuwa akiendelea pia vile vile kutoa siri nyingi za ngoma ambazo Platnumz anapaswa kuziachia. Lakini pia vile vile kama una kumbukumbu, siku za hivi karibuni Mendes aliweza kuposti picha na kusema kwamba endapo tu kama mtafikisha comments kadhaa, basi nitaachia na nitamwamuru Simba aweze kuachia hili dude ili muendelee kulienjoy na kulifurahia. Kiukweli nasema Mendes ameendelea kutoa mchango mkubwa, lakini pia vile vile kuwashirikisha watu wengi na kuwaonesha kwamba yeye ni nani katika crew nzima ile ya WCB. Lakini ukiachana na hivyo, naweza nikasema shout out zitamfikia mtu mzima Babu Tale, moja ya mameneja ambao pia vile vile wapo sambamba na bega kwa bega na Platnumz, na yeye alihakikisha na kuamua kufunga safari mpaka kuelekea nchini Afrika ya Kusini ambako alikwenda kwa ajili ya kutengeneza mahusiano ya kijana wake na bibi Zari the Boss Lady ambaye ni mama watoto wake, na hivyo basi kuweza kuona watoto wanaweza kupata malezi ya pande zote mbili, na hatimaye tulianza kuona ukaribu wa pande zote mbili kwa upande wa mama na baba, na hatimaye watoto waliunganisha familia hiyo, na sasa kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Kiukweli ni bonge moja la shangwe, lakini bila kusahau tuendelee kumtakia heri ya maisha mema, lakini pia vile vile umri mrefu zaidi Platnumz mwenyewe Simba, ili aweze kuhakikisha vijana wengi wanatimiza ndoto zao. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.